Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani, niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami mwenyeji wako Akida Kilango. Na moja kwa moja tukianza kuiangazia makala hii ya Mshikemshike Viwanjani siku ya leo, mchezo umemalizika muda mchache uliopita katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba Sports Club walikuwa wenyeji wa KMC na mchezo huo umemalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu, ni mara baada ya kufungana mabao 2-2 na hivyo wamegawana alama 1-1, na ni mchezo wa kwanza kwa KMC kuweza kupata walau japo sare katika mara 9 ambazo wamekutana na Simba Sports Club. Kwa hiyo ni historia mpya ambayo klabu ya KMC imeweza kuiweka katika mchezo huu wa siku ya leo. Mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara umepigwa leo katika uwanja wa Manungu Complex. Wenyeji Mtibwa Sugar umefanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ihefu FC. Teresia Mwanga anakuja na taarifa zaidi.
Ama ni Ali Juma Ramadhani. Peter Nevati Gere. Oh, nafasi wekele.
Dakika 90 zimemalizika katika uwanja wa Manungu Complex. Ihefu akiendeleza rekodi ya kupata matokeo mabaya, lakini Mtibwa wao wakiendeleza rekodi ya kupata ushindi.
Mkesa. Isa Rashid Isa ameingiza mpira ndani kule, anaicheza Ali Ali. Wanasema aliokolea ndani, anapewa bao Mtibwa Sugar. Kakataliwa George Chota, nafasi nyingine hiyo. Oh! Bao la tatu.
Ndio kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani. Lakini cha pili, nadhani vijana maagizo tuliyowapa yalikuwa yanawapa shida, lakini walivyokaa vizuri, unaona mechi imebadilika na matokeo tumeweza kupata.
Makosa katika mpira yapo, lakini yale yanayoweza kukugharimu mpaka kupoteza mchezo ndio sio makosa mazuri kwenda kuyarudia. Lakini yote na yote tulisahihisha makosa katika mechi nyingine zilizopita, lakini leo yamejitokeza makosa mengine. Ni close tu position ambayo kuwa mabeki wamefanya, mula mpira ameunodi, mtu anaenda anaupitia. Yaani ni makosa ambayo kuwa ya kimchezo na ya kibinadamu, lakini sio mazuri kwetu sisi, kwa maana anafanya mchezo tunapoteza na kuwa na pressure zaidi na zaidi kadri michezo mingine inapokuja.
Tumeanza kwa kishindo na tutamaliza kwa kishindo ligi msimu huu.
Matokeo haya yanaifanya timu ya Mtibwa Sugar kukusanya alama 7 ikiwa inalingana na Young Africa. Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Mkuu wa klabu ya Ihefu Zuberi Katwila amesema hatima yake kusalia katika kikosi hicho ipo mikononi mwa mwajiri wake. Katwila amesema hayo kufuatia kupoteza mchezo wa tatu mfululizo katika ligi kuu ya NBC mara baada ya kukubali kipigo cha mabao 3-1 katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar uliofanyika Manungu Complex Turiani, Morogoro.
Hilo swala lipo kwa viongozi. Kutoka katika swala la viongozi, wao ni wao wenyewe, kwa sababu wao ndio walioniita na wao ndio kama wataona kufanya maamuzi yote haitakuwa shida sana, kwa sababu hilo jukumu la kwa wao wenyewe, kwa sababu huu ni mpira na hamna mtu asiyependa kama hivyo unapoteza matokeo. Watu wote wana hamu ya matokeo. Kwa hiyo unapopoteza hivi maswali mengi yanakuja, nini cha kufanya, lakini kazi wanao, maamuzi wanao wao wenyewe, lakini sisi tunaangalia wapi tulipokosea ili kuweza kupata matokeo na tuendelee kuwa zaidi na zaidi imara ili kuendelea katika ligi hii inapoelekea ukingoni au unapokwenda katika raundi ya kwanza tuwe na matokeo mazuri kabla ya raundi ya pili kuanza, tusiwe katika hali mbaya zaidi.
Kocha Zuberi Katwila huyo akizungumzia kwamba hatima yake ipo mikononi mwa mwajiri wake. Nayo timu ya Azam FC leo imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kocha Denis Lavagne ambaye anachukua mikoba iliyoachwa na Abdi Hamid Moalin. Wakati wa kusaini mkataba, kocha Denis Lavagne amesema atapambana kuhakikisha Azam FC inafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC na michuano ya kimataifa.
First, I'm very proud to become the new coach of Azam Football Club, and my expectation is to get a good result. I like what I saw yesterday during the game against Yanga. I think the team have many good talent players, and I like the mentality of the player and of the team, and I think we can get in the future a good result. Now the player have keep going with this mentality and work hard, continues to work hard to the training. But I'm happy to become the coach of Azam Club and of this player, because I have Already a good feeling with all the team and the club.
Kocha mkuu wa Dodoma Jiji FC Masud Juma Irambona amesema amerekebisha makosa yaliyojitokeza kwenye michezo yao miwili ya mwanzoni mwa ligi kuu soka Tanzania bara na sasa wapo tayari kuanza kuvuna alama tatu kwenye ligi ya NBC. Alan Silveri anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Siku zinahesabika kabla ya matajiri wa zabibu Dodoma Jiji hawajashuka dimbani kuvaana na Singida Big Stars, huku wakiendelea na mawindo ya kunoa makali ya kikosi hicho. Kocha Masudi akiwa bado hajapata alama yoyote tangu ligi kuu kuanza, anajinadi makosa aliyosababisha wimbi la matokeo mabaya tayari amesharekebisha.
Dodoma ni timu kubwa, hatustahili kufungwa mechi tatu mfululizo. Yaani warudishe kwanza, mbele ya kurudisha heshima, warudishe kwanza heshima yao. Wakisharudisha heshima yao, maana yake wamerudisha heshima ya benchi la ufundi na wa viongozi na washabiki kwa ujumla. Nafikiria itakuwa ni mwanzo wa ligi, sisi tunaanza. Tumeanza vibaya, tunakubali. Kuna matokeo, kuna moja mapungufu yalikuwa 1 2 3 kungamo zote, kila sekta huku huku huku. Tumeikaa pamoja, tumetatua kimoja kimoja. Hatuwezi kuyamaliza leo, lakini nafikiria watu wataona mchezo tofauti na vile tulikuwa.
Kocha huyo anasisitiza kwa sasa ameshapata kikosi cha kwanza kitakachorejesha heshima ya klabu baada ya kuanza msimu vibaya.
Tumepata wakati wa kutengeneza kikosi cha kwanza. Hizi mechi tatu zimetufanya tutengeneze kikosi cha kwanza. Alafu na ile kuzoeana mbele ilikuwa tunatafutisha huku huku mpaka saa hizi kikosi kama watu 9 mtu anaweza kusema hawa wanaweza wakaanza. Tukakutanisha sisi, hata ukitizama wachezaji, ukitizama benchi la ufundi, hata mwenye anakuja kutizama mazoezi anasema hawa wanastahili kuanza kabisa.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Mwanachama na shabiki wa Simba Saidi Muchacho maarufu kama Mzee Muchacho amefurahia timu yake kuachana na kocha Zoran Maki kwani anahisi asingeisaidia timu kutimiza malengo yake ya msimu huu.
Kwamba uongozi wameamua kusitisha mkataba wao na kocha, nilimupokea tena vizuri sana tena, kwa sababu mimi bwana ni mdau wa mchezo wa mpira. Yule bwana kutoka alipokuja, kwa kweli mimi sikutaka kuzungumza, umeona, maana sikutaka kuzungumza kusema kwamba bwana yuko kocha huyu hivi hivi, lakini jinsi nilivyomuona mafundisho yake nikajua huyu wakati wowote umeona viongozi watamsimamisha. Umeona, mimi kwa kweli yule kocha hakuniafiki mimi, lakini kwa jana kusikia kwamba bodi nimeamua kumsimamisha kocha, umeona, mimi kwanza kwa upande wangu mimi nimefurahi sana. Yeye yule kocha mimi nilimuona kutoka mwanzo ni mechi ya Yanga. Ile mechi ya Yanga sisi tulikuwa watani tushakamata. Lakini mara moja akaja akatoa wachezaji wote midfield. Moyo kwa muda mdogo tu akatoa wachezaji wote, na baadaye jamaa wakatumiliki Yanga wakatufunga kwenye ngao ya hisani. Nikajua kwamba huyu ni si kocha. Lakini siwezi kuzungumza mimi. Lakini wenyewe viongozi wameona swala hili na wameamua tena, bado wameamua mapema sana kabla tujaharibikiwa kwa mbele. Lakini sasa jamani, mimi nakwambia huo moto unakuja safari hii si mchezo.
Kwa upande mwingine, Saidi Muchacho amesema ana imani kubwa na kocha Suleiman Matola katika kipindi hichi ambacho ameachiwa timu.
Sasa nasema tupo katika klabu bingwa ya Afrika. Umeona? Kwa kipindi hiki ni kichache sana mpaka kuja kocha mwingine. Mikoba yote tunawachia Matola. Umeona, mikoba yote na Matola, umeona bwana ataonesha. Umeona bwana, angalau baadhi ya watu wengine hawana imani naye, lakini mimi Matola nina imani naye kwamba mechi ya leo kwanza tunashinda Premier League na mechi ya Bata Bullet naye tunashinda Malawi. Sisi Simba bwana, kwa mambo ya kimataifa ndio wenyewe sisi. Baadhi ya watu nafikiri kuna basi zimeandaa mabasi moja si mawili atakwenda mpaka Malawi kwenda kushangilia. Wala msio na wasiwasi. Hii mechi tunashinda huko kwa Malawi tunawapiga. Umeona bwana, Simba baba lao, Muchacha baba lao.
Hii ni makala ya MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango. Tupate kwanza mapumziko mafupi, nitarejea. Asante kwa kuendelea kuitazama makala hii ya MshikemshikeViwanjani ukiwa nami Akida Kilango.
Wachezaji wa zamani wa timu ya Yanga Saidi Maulidi na Fredi Mbuna wameridhishwa na mchezo wa jana kati ya Yanga na Azam FC, ambapo waliamini Yanga itabuka na ushindi kwenye mchezo huo, lakini Azam FC imeimarika, kitu ambacho kimefanya wapate matokeo ya sare.
Mechi ilikuwa ngumu na nipongeze timu zote mbili, lakini nipongeze sana timu yangu ya Yanga kwa sababu ilikuwa nyuma na Azam walikuwa wanaanza kuongoza, na mechi kama zile ambazo ni dabi, unapokuwa mwenzako ameshakutangulia na ukarudisha, na ilipofikia tumekosa na penalty, wale wakawa tayari wameshaongeza goli la pili. Kwa kweli wamefanya jitihada ambazo zile zimeonyesha kwamba ukomavu wa wachezaji wetu na kwamba tuna timu ambayo ni bora. Ingekuwa timu nyingine ambayo ya wasiwasi, nafikiri kwamba mechi ilikuwa imeshaisha. Lakini nafikiri kwamba na chances pia tulizikosa ambazo zilikuwa zingine za wazi, lakini ndo mpira. Mimi nasema kwamba mechi ilikuwa nzuri na ni wapongeze timu zote mbili, nizipongeze, zilicheza vizuri.
Ni mechi ambayo kiuhalisia kama mpenzi wa mpira ukienda pale una enjoy football. Na kitu ambacho Azam walichokifanya, nafikiri waliingia kwa kuwaheshimu Yanga, waliingia kwa kuwaheshimu Yanga wakapata matokeo, lakini Yanga na ukubwa wao waliingia, waliendelea kupambana wakapata matokeo walioyapata. Lakini nawasifia wachezaji wote wa timu zote mbili kwamba mpira wa Tanzania tunataka uchezwe vile, kwa sababu ligi ikiwa na ushindani nafikiri tutajenga kitu kikubwa kwenye ligi yetu.
Mashabiki na wadau wa soka mkoani Geita wamewakumbusha viongozi wa timu ya Geita Gold kuhakikisha wanaendeleza ubora waliokuwa nao msimu uliopita, kwani wameuandikia historia mkoa wao kwa kupandisha timu ligi kuu na moja kwa moja kwenda kushiriki michuano ya CAF.
Kwanza Geita Gold wanachotakiwa kukifanya safari hii kwa awamu ya kwanza hii, kwa sababu ni awamu yao ya kwanza, wanatakiwa kitu cha kwanza kuangalia ni kupigana kuhakikisha wanabaki top 4 kwenye hii ligi ya ndani kama walivyofanya walivyomaliza mwaka jana. Wasije wakajikuta wanakwenda kudondoka kama walivyodondoka Mara na Biashara United. Biashara United waliamini kwamba na wao sasa wamekuwa wakubwa kama Simba na Yanga. Kilichokwenda kutokea, walikuja kupotea na wakapotea mpaka kwenye ligi. Kwa hiyo Geita Gold waende wakiwa na tahadhari.
Maandalizi wamejiandaa vizuri. Ukiangalia usajili ndani ya timu, lakini pia kocha ameweza kupanga kikosi chake vyema. Kwa hiyo tuna imani na timu ya Geita Gold wataweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania nchini Sudan.
Kitendo cha timu yetu kwenda kushiriki ni historia katika nchi yetu au katika mkoa wetu wa Geita. Haijawahi tangu Geita iumbwe, haijawahi kutokea. Sasa tumeingia ligi kuu moja kwa moja, tumekwenda CAF. Hiyo ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, na imani na huko tunakokwenda zaidi tutafika mbali zaidi. Tunaiombea timu yetu iweze kufanya vizuri zaidi, angalau tufike hata nusu.
Wao cha msingi wajipe moyo, sababu kushinda ni mipango. Bila mipango huwezi kushinda. Kwa jinsi timu yangu ilivyojipanga, naamini itashinda na itafika mbali.
Mashabiki wa klabu ya Geita Gold hao wakiwa naamini ya kwamba wanaweza kufika mbali. Timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars imefuzu kutinga hatua ya nusu fainali ya mashindano ya COSAFA 2022 yanayoendelea huko Port Elizabeth, Afrika Kusini baada ya kuifunga Malawi kwa magoli 3-1. Mwenzetu Gift Macha ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Ni furaha kubwa kwa Watanzania baada ya timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars kufuzu hatua ya nusu fainali baada ya ushindi wa magoli hayo 3-1 dhidi ya Malawi hapa kwenye uwanja wa Isaac Wolfson, ambapo ushindi wa magoli hayo unawapeleka moja kwa moja kwenye hatua ya nusu fainali kwenye michuano hii ya COSAFA 2022. Na baada ya kumalizika kwa mchezo tumezungumza na kocha mkuu Bakari Shime, nyota wa mchezo Amina Bilali pamoja na golikipa Najiat wakitueleza kile ambacho kimejiri uwanjani.
Kwanza mimi ni wapongeze sana wasichana kwa vile ambavyo wamecheza hii mechi, wameweza kufuata maelekezo tulivyokuwa tumejiandaa kimbinu namna gani tunaweza kucheza mechi. Tuliingia kwamba mechi hii lazima tuimalize mapema kipindi cha kwanza, na wameweza kufanya hicho kitu. Wamecheza nafasi nyingi za kufunga, kwa bahati mbaya nyingine hawakuzitumia, tumepata nafasi mbili, ni nyingi. Kipindi cha pili Malawi walikuja hawana cha kupoteza, walikuja kutupress sana, walicheza mpira wa nguvu sana na kujaribu kutupotezea umakini, lakini tuliweza kufunga goli la tatu na wao wakapata goli moja. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Tumecheza kiukomavu mkubwa sana hii mechi ya leo, mechi ambayo ilikuwa lazima itoe maamuzi na tumefanikiwa kupata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji kwa sababu wamecheza timu nzima general, speed ambayo tumecheza nayo. Kwa hiyo kazi kubwa iliyobakia sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunaweza kurecover kwa haraka kujiandaa kwa mechi inayofuata.
Tunakwenda kukutana na Zambia, lakini si tu Zambia, na Barbara Banda pia. Tunakwenda kwenye nusu fainali ya aina gani? Unajiandaa vipi?
Tunaamini kwenye kucheza mpira katika kiwango bora, kwamba kama ambavyo tumeanza mechi ya kwanza hatukuwa bora sana tofauti na mechi ya pili, mechi ya pili hatukuwa bora sana tofauti na mechi ya tatu. Kwa hiyo kama wasichana wataendelea na trend hii ya kupandisha performance yetu kwenye kila mchezo, nina hakika kabisa kwamba mechi dhidi ya Zambia tutakuwa na matokeo mazuri na mwisho wa siku tuende kwenye nafasi ya finali tukatetea ubingwa wetu.
Ilikuwa ni mechi ya pressure sana kwa sababu wao walikuwa wanatamani kwenda nusu finali, afu na sisi wenyewe tulikuwa tunatamani kwenda nusu finali. Kwa hiyo kila timu ilikuwa imejipanga kwa kadri ya uwezo wake ili iweze kwenda finali, lakini tunashukuru Mungu tumepambana, tumeweza kupata matokeo na kuweza kuingia nusu finali.
Umekuwa na mechi mbili, clean sheet kwenye mechi mbili za mwanzo. Hii leo kwako ilikuwa ni ngumu kiasi gani kuweza kupambana kuhakikisha kwamba goli letu halipati madhara sana?
Nilikuwa natamani sana ningepata clean sheet zaidi ya hizo ili niendelee kuwa bora, lakini haikuwa upande wangu na wao wamejiandaa na kama sisi tulivyojiandaa kwa kupata goli kwao. Wamejitahidi kadri ya uwezo wao kupata goli na mimi nilijitahidi ili nisifunge, lakini haikuwa bahati kwangu.
Ya, kwa upande wangu kama captain ilikuwa ni wajibu wangu kuiongoza timu uwanjani. Kwanza kabisa nawapongeza wachezaji kwa mchezo mzuri leo na ni high performance kwa siku ya leo. Yale aliyofundisha kocha tumeenda kutekeleza very well uwanjani, lakini kwa upande wetu tunashukuru kupata hizi pointi tatu za leo, hatimaye kuingia nusu finali.
Naam, tuliona kwenye mazoezi ya mwisho kulikuwa kuna mazoezi mengi ya kupiga mipira ya adhabu. Goli la kwanza tu tunalipata kutoka kwenye mpira wa adhabu. Tuseme kwamba wachezaji kile ambacho mwalimu alikuwa anakisema mlikibeba kwa 100%.
Ya, niseme tu kwa 100%, kama ikikosa 100 basi ni 90. Tulipata mazoezi ya siku moja, lakini kwa uhakika zaidi na wachezaji nadhani walimsikia kocha, walitaka vile kocha alivyosema tufanye, imepelekea kufanya hivyo. Tumeshuti golini, watu wamepiga faulo nzuri kabisa, ndio imepelekea tushinde leo, alhamdulillah.
Na baada ya ushindi huo tunazungumza na Watanzania ambao wako hapa Port Elizabeth ambao wamejitokeza kuisupport Twiga Stars hii leo.
Kutoka mashindano yanaanza ndani ya Port Elizabeth, sisi tupo na tutaendelea kuwepo kwa support timu yetu.
Unaionaje timu yetu?
Timu ni nzuri kwa kweli. Timu ni nzuri na timu tunacheza nayo ni ngumu vile vile. Wa Malawi kwa sababu tuna historia nao. Tushakutana nao mara ya kwanza kwenye mzunguko wakatupiga, tukapiga finali ikarejea tena vile vile. Leo tena tumewapiga kweli, wanajua mziki wetu, wanajua mziki wetu.
Nafurahi sana kuona ndugu zetu, madada zetu, timu yetu ya taifa kufuzu ya hatua hiyo.
Na unawaambia nini sawa Tanzania tukielekea kwenye hatua ya nusu finali pengine na finali?
Mimi naambia Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi kuja kwa support madada zetu, kwa sababu wamekuja hapa kutupa furaha, na mimi naamini na tunaiamini timu yetu itatugea furaha na tutafika fainali na tutachukua kikombe.
Na nusu finali ni dhidi ya Zambia, mechi ambayo itaamua nani anakwenda finali. Kumbuka ni marejeo ya nusu finali ya mwaka jana ambapo Twiga Stars iliondosha Zambia kwa mikwaju ya penalty. Mimi ni Gift Macha, hii ni Azam Sports na hapa ni Port Elizabeth, Afrika Kusini.
Mwisho wa makala ya Mshikemshike Viwanjani, ulikuwa nami Akida Kilango, nikutakia usiku mwema.